There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, Bwana Kibet. Kibet sasa atengeneza kwaya, anaendelea kuimba akisema, yani kwanza Kibet amekuwa wengi, hilo niuelewe hivyo. Mwenyewe ameongea mpaka amejichanganya mpaka amekuwa the Kibetis. Sasa anaimba we are marching to prison, Kamiti prison we are coming, we are marching upward to prison where I will stay for the rest of my life. Eti nini? Kibet anaenda Kamiti prison. Kibet must rot in jail. Hapo nako hakuna pingamizi. Kibet maisha yake kuanzia hivi karibuni, marching to prison where I will spend the rest of my life. That is Kibet. Hiyo ni kitu yenye iko very clear. Kibet enda Kamiti prison, stay there for the rest of your life. You killed Obanda. Ukaua your colleague Obanda. Ukasahau, ukaona ni kama hiyo sasa imeisha. Hata ndio manake story ya Obanda inapokuja hapa, yani naona unaizungumzia hivi hivi hivi, yani unafanya fanya macho hivi. Wacha niangalie vizuri. Yani ni kama ni kitu chenye uelewi, bali ni kitu Kibanda ulifanya, ni kitu chenye wewe Kibet ulifanya, ni kitu chenye unaelewa, ni kitu chenye unajua. Na unajua watu wangu, the reason kubwa sana iliyofanya mpaka wakakuja kumuua Obanda, Kibet akatumika kuambiwa wewe huwa Kibanda ili tuweze kupata evidence tumwekelee DJ Fred kuwa yeye ndiye alimuua. Wakati ule wamekosana kwa studio ya Senior Dave, Kibet akiwa ametoa bunduki na DJ Fred akatoa. Obanda alikuwa anashika rafiki yake akimwambia hapana, don't shoot, msipigane marisasi hapa ndani. Obanda was against, alikuwa anakataa, it's not good. Hiyo ilikuwa inaonyesha clearly kuna venye Kibet na Obanda hawakuelewana, hawakuenda in one term. Sasa wakaona kama tunaweza tukaua huyu mtu, tukasema mimi nilitoka nikamwacha hapa ndani, itakuwa ni sawa, tutakuwa tumepata mashtaka ya kumwekea DCI Fred. Wakapanga wakamaliza. Little did they know, hakuna kitu ambacho kinafanyika kwa siri, especially ukiua mtu. My friend, you will not survive. You will not have happiness. You will not have happiness. Damu ya huo mkufi mwenye umeua itakutafuta, itakutafuna to a point upatikane ni wewe muuaji. And that is what has happened here exactly. Sasa mtu kama Kibet hana kitu chenye anaweza akaepa, hana ile yenye anaweza akasema eti hapana, si mimi, sikufanya wala. Kibet is in for it. Kibet must face the consequences. Kile chenye alipanda. Manake that is what Kibet alikuwa amepanda. Kiburi, mauaji, kutumika. Sasa ndiye amefika the day of his judgment. Na judgment yake already ishakatwa. Pia mimi nampenda Senior Dave sana. Napenda Senior Dave sana. Maana Senior Dave yeye aliangalia akasema hapana. Mimi sitaki kubeba sheria mikononi mwangu. Nikaenda kufanya mambo hivi na hivi na hivi, labda yanaweza yakanifuata, nikawa nimefanyia watu fulani fulani vibaya. Akaamua there is nobody I'm going to kill. I'm not going to kill anybody.
Only that I want to change some people. Lakini sasa mtu kama Kibet, how can you change Kibet? Senior Dave, wewe umepita kwa ile klasi ya kumchange Kibet. Achana na Kibet, it's okay. Hukumuua, ulimwacha vizuri, wacha akae na uhai wake. Kujaribu kumchange, yani alifanya kichwa kigumu. Kichwa cha Kibet kilikuwa kigumu kama kesi ya samba. You know, kesi ya samba inakuanga ngumu sana. Na hivyo ndivyo Kibet alifanya kichwa yake kuwa ngumu. Ama akiambiwa hivi anaenda hivyo, hataki kusikia, hataki kumuelewa hata DC Fred. Amemwambia kijana, hizi vitu unafanya sitakuangamiza wapi? Hataki kumsikiliza hata kidogo. Sasa wacha aogelee ndani ya Kamiti Prison, na naona Kamiti Prison ishatayarishwa vizuri kwa maandalizi yake, apate the inmates huko, apate maisha mazuri huko. Wacha tu amache tu. Asapata kuwa ya yeye mwenyewe hata anajiconfuse anapoulizwa maswali na Officer Dennis. Anajicontradict, yani ni kama anajiweka yeye hayuko peke yake, ako watu kadhaa. Mimi nilikuwa sikuwa, nikaenda tukakuja tukiwa na Bravo. Oh, sasa Bravo alikuwa na wewe ulikuwa? Mimi sikuwa, lakini tulikuja na Bravo. Yaani ni kama ni mtu hakukuwa ni many. Wacha sasa Kibet ashikane na hao meni wake atengeneze kwaya, aimbe, akimarch. Mimi nitampigia gita. We are marching to prison where I will spend the rest of my life. Go there and die there. Mbona mtu asumbue watu njia kama hii? Kibet. Kibet amesumbua watu vikali. Mimi hata ninaangalia hivi ninaona hata anafaa kwanza angaliwe hata hiyo ID yake anafanyia kazi. Kama iko valid kweli, kama alipata kazi halali ama ilikuwa namna gani. Manake I doubt so much kama Kibet aliajiriwa kama askari, hiyo kazi yake alipata pata vipi? Kwanza hiyo ndio ningependa kabisa iangaliliwe. Despite yeye kupatikana, of course hawezi akaepa. The concrete evidence is there which shows that Kibet killed Obanda. Hiyo yenyewe inafaa kumlalisha Kibet prison for the rest of his life. Hiyo peke yake. Bado mashtaka mengine hatujafika hapo ya wizi, ya kupaka, ya kufanya nini, hapo hatujayagusa. Ya kuwa peke yake imeshamlalisha Kamiti kwa miaka kuwa hiyo ni life. Hiyo ni life Kamiti prison. Hiyo ana deserve. Manake mimi huwa ninawaambia kuna watu, hata Biblia inasema wale watu ambao Mungu amejiteulia, wale watu ambao ni wapakwa mafuta wa Mungu, usiwachukue kidole hivi. Sasa Bravo yeye ameinuka na akina Kibet na timu yake wamemkoroga Senior Dave. Wanaona ni kama Senior Dave tu anafanya fanya ka vitu vya utoto utoto tu. Hawajui hiyo kibali ambayo ako nayo akatoa wapi. Wao kazi yao ni kumkoroga tu, kumkoroga tu. Wakasahau, wakaona kuwa wao wanaweza wakakaa wakaendelea kuishi comfortably na yale yenye wanamfanyia Senior Dave. I'm telling you my friend, you cannot. Na hata ukiangalia wale watu ambao wamemkosea Senior Dave, at some point they come back na wanaomba msamaha, tafadhali nisamee. Wakati wamegundua they were doing wrong, they usually come back. Mpista Ikuni mwenyewe yuko wapi? Yes, Mpista Ikuni mwenyewe saa hii alikuja ameomba msamaha, amepiga magoti, amerudi back kwa Senior Dave. Hata hawa akina Kibet na nini, there is nowhere walikuwa waende. They were to do nothing in their life until they confess, we did this, We did this and this, please forgive me, please do this and that. That is when if they came earlier, wajaribu kusema tumeacha wala tumefanya nini, lakini for now Kibet, bye bye, ingia Kamiti prison, uwe macho tu ukiingia ndani, kaa huko, kula marawe, na ikiwezekana mimi ningesema upewe kazi ngumu sana, uwe ukifanya kazi hapa, uwe mtumwa wa prison, uwe unawaoshea hata wale wafunga wengine nguo, uwe unafua choo, wewe ndio unaosha choo na usafi wote wote, hiyo compound yote wewe ndio unafanya, as big as it is, because that is what you deserve. My people, let's say Kibet bye bye akiingia prison, na Mungu awabariki.